Aha, nipe habari.
Hapa nimeangalia video moja. GB nzima imekata. Naona message hapa ndio umenitumia. Inakuwaje?
Uko ule mtandao gani tena?
Supercom.
Msubiri hao majamaa. Ah, wale Supercom bwana. Ngoja nikuulize swali eh. Yes, ndio wale jamaa kila mtu analalamika kwamba mitandao yao yani yako chenga rafiki yangu.
Hamna, mimi nakwambia hivi, hii mitandao yote nahisi. So Supercom tu.
Ah, ni Supercom tu. Ngoja tufanye kitu kizuri leo.
Ndio.
Tuamue kwamba ni mashindano. Mimi naenda kufanya utafiti na wewe unaenda mtaani.
Una wazo zuri sana. Tuanze tu kitabu.
Cheers. Basi safari ya kutafuta ukweli kuhusu bando kukata ghafla ukaanza.
Shikamoo.
Marhaba.
7 mara 8. Wewe kabila gani? Naona umeegemea ukuta. Watu kama wa Mwanza hivi.
Oh, mimi Mnyambo kutoka Kagera.
Wewe unavaje mimi kofia mbele nyuma mbele nyuma hivi? Mimi za internet.
Yeah.
Kwanza unatumia mtandao gani?
Tigo.
Voda.
Tupata tatizo la kwamba umeweka bando kwenye simu yako na yani ghafla tu imekata na uelewi imeshaishaje. Alafu ukiangalia matumizi yako hayaendani na ile situation.
Mara kibao sio mara moja.
Ilisha kunitokea.
Ni kawaida hiyo.
Nilijisikia vibaya.
Kwa mimi
ndio wewe.
Mimi nasikia kwa watu, kwangu haijawahi kunitokea.
Ulichukua maamuzi gani?
Maamuzi nilijaribu kuuliza majirani wakaniambia kwamba na wenyewe hawajui.
Chukua maamuzi yote kwa sababu naona sisi wanyonge hata ukilalamika huwezi kusikilizwa.
Kwanza I had to call the call center.
Lazima utahisi umeibiwa kulingana na matumizi uliyoyafanya.
Unampigia mtoto au uko cheki cheki nini?
Hamna, nilikuwa cheki cheki tu video za kawaida.
Kawaida. Sio zile video zetu.
Hapana, hapana, hapana.
Nilipiga simu bwana customer care wakaniambia kwamba nilikuwa nimejiunga na vitu vingine vingine. Sielewi, nimeona ujanja ujanja.
Sasa unawashauri vipi?
Naomba, sio na washauri, naomba watu naomba watu wa Airtel, wa kampuni ya Airtel waangalie hilo tatizo.
Nachoweza kusema labda wao wenyewe wenye mitandao yao wajaribu kuboresha.
Unge kwa sala.
Amina.
Ah, fresh. Pita hivi. Hivi hivi.
Bobcat aliingia mtaani huku mimi nikakaa kwenye dawati langu nikiperuzi mitandao kujua maoni ya watu juu ya hili swala. Kupitia mitandao yetu ya Mwananchi tukawauliza raia kama wameshawahi kuishiwa bando mara tu walivyojiunga. Ebana, majibu yalikuwa mengi. Nikaona nisiishie hapo, nikaamua kuwasiliana na makampuni yaliyotajwa na raia. Halo, na Mkondo, habari?
Ndio, naomba nikusaidie. Nzuri, naomba nikusaidie.
Sawa, nimejiunga na GB moja ya M-Pesa ya Cheka. Nikaangalia video kwa kama sekunde 20 ikafutika yote ile ya shilingi 2000, yani ile GB moja ikaondoka yote. Yani
sababu na matumizi ya internet yako, unatakiwa ujue ya kwamba kifurushi chochote kinaisha kutokana na muda, kutokana na matumizi. Nambari ya yote ukiingia tu kwenye YouTube matumizi lazima awe makubwa na kifurushi kinaisha mapema iwezekanavyo.
Unapowasha data, kitendo cha kuwasha data kwanza, manake vitu vyote ambavyo vinahusika na internet katika simu yako vinakuwa vinaweza kufanya kazi. Kama kuna vitu vingine vina run automatically katika system, amini katika simu, basi na vyenyewe pia vitahusisha matumizi ya bando lako ambalo lilokuwepo.
Nimemfuata msemaji wa Supercom hapa ofisini kwao kupata ufafanuzi wa swali langu la leo. Mambo vipi?
Safi, vipi? Abdalla Juma.
Ndio.
Ni meneja mahusiano hapa Supercom.
Swali langu lilikuwa hivi kwamba ukiweka bando kwenye simu yako, au sio?
ndio,
Matumizi na bando linavyokatwa ni tofauti. Unakuta umeangalia kitu kidogo tu, alafu unakuta GB moja.
Kwanza haiwezekani kwamba matumizi yako na uliwaji wa bando lako na kwenda sawa. Sisi tulivyoweka katika vigezo vyetu vya kuangalia charges za kila siku au zile gharama ambazo mtu anakatwa kwa kila siku, na sio tu kwa kila siku, kwa kila bando analonunua linaenda sawa sawa na matumizi yake.
Si ukubali tu kwamba una matatizo ya mtandao.
Mtandao wetu hauna shida.
Bando linaenda wapi? Si mseme tu kama system yenu ni mbovu
sana kufuata vigezo.
Blah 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 blah.
Asante sana bwana Bobcat.
Jamani, mimi sijaelewa tu. Ya ule mnyama
Bobcat. Aha.
Tuache utani. Kuna joto la ajabu
Labda kwako wewe, mimi si nilikuwa ofisini.
Bwana mtaani nimefika.
Aha.
Nimefanya mahojiano, na umeyaona. Majibu yao ndo hayo. Na nikaenda Supercom pale, nikakuta uongozi wao, nikazungumza nao. Vipi huko?
Mimi si niangalia kwenye mtandao na nikawapigia yani mitandao mbalimbali. Na wao pia wakanipa majibu yao ambayo yani
Kujibu nini huko?
Ngoja nicheki, ngoja nicheki.
Check fast, check
Ngoja nicheki wameniambiaje.
Oh, hallelujah.
Eh bana, mtandao umekata.
Umekata. Cha kufanya? Okay, majibu mmeyaona.